Statistic ya Simba msimu huu, nani karuhusu magoli mengi kwenye hizi timu?
Ndio.
Sijui umeelewa Bipo? Sony
Nakuelewa. Wana Soni na wana Bipo wanakuelewa.
waendelee kusubscribe. Dosa karudi, kifua kinaanza kukaa sawa. Mungu ametenda miujiza wake. Na watazamaji wengi wamenipigia simu na wengi wamecomment, wameniombea dua.
Wamekuambia dua.
Na niwashukuru sana watazamaji mnaniombea dua. Dua zenu zinafanya kazi. Kuna wengine wanaambia Dosa, Mungu akupe ulinzi, na Mungu ananipa ulinzi.
Ah, sio pikipiki.
Pikipiki itakuja she.
Ah, okay.
Kwani pikipiki si mtu tu kuamua bwana Dosa mimi najitolea pikipiki. Pikipiki unaona ngapi?
Ah, wewe unataka gari leo.
Hayo usafiri she.
Ah, okay. Kwa hiyo Dosa, unasemaje kuhusu kwa Simba? Unaona ana nafasi ya kupata goli mbili hapa nyumbani kwa uwanja wote ambao utachaguliwa?
Ni ngumu. Ni ngumu. Lakini chini ya jua kila kitu kinawezekana.
Simba hii ya Mpanzu aoa ni mbili.
Nimesema ni ngumu Simba kupata goli mbili dhidi ya RS Berkane kwa ubora wa RS Berkane.
Wanakuambia
Lakini niseme kila kitu kinawezekana. Ni kuambia wachezaji wa Simba wao wanategemewa na Simba, ni kuambia wachezaji wa Simba taifa linawategemea.
ndio.
Ni kuambia viongozi wa Simba hampo hapo kwa ajili ya Simba tu kwenye hiyo fainali, mpo kwa Watanzania wote wenye mapenzi na hii nchi. Kwa hiyo wana Simba mpaka kwa mashabiki wao wana kazi ya kutengeneza umoja.
Mbona Mangungu kwa kikao cha pili leo kaenda na kwa ajili ya matawi.
Anatengeneza umoja, ndio ni muhimu.
Anatengeneza umoja.
Waswahili wanasema kifo cha wengi ni sherehe.
Wakasubiri mpaka ilipofika huku ndo anawakumbuka kwa kuna matawi.
Ndio shida ya viongozi wetu, mpaka wapate jambo baya ndio wanatutafuta sisi.
Alafu Mangungu tatizo lile leo ndo anaona umuhimu.
Lakini naamini Mangungu baada ile atabadilika, atakuwa kiongozi bora zaidi msimu ujao.
Mpaka sikuelewi na.
Kwamba
Watu wamepiga kelele mwaka mzima. Walipofika finali watu ndo wamejifanya kurudi.
watu wamepiga kelele, sikiliza, watu walipiga kelele msimu uliopita kwa kuhakikisha Mangungu wanaibadilisha timu.
Alafu leo unasema eti anabadilika.
Kuna watu waliwataja mpaka wachezaji hatuwataki ndani ya Simba yetu. Mmoja mchezaji ambaye alitajwa wazi kabisa alikuwa ni Saido. Mangungu alimwacha hakumwacha. Jobe alimwacha hakumwacha.
Kwa mfumo wa mashabiki ukaona kaupuzia.
Mfumo wa mashabiki nafikiri kwa Simba msimu ujao utakuwa bora zaidi.
Ah, okay. Na tutapata kadi
Nani atapata kadi?
ya Simba ya wanachama.
Kadi za Simba bado zitaanza kutoka msimu ujao.
Ah, tutapata kadi ya wanachama.
Wewe au?
Ah, anakuuliza.
Sasa mimi kadi ya Simba nini?
Asi mdau wa soka.
Sasa mimi sio kadi ya Simba. Mimi ni mwanachama wa klabu yangu, klabu ya ndoto yangu, Young Africans.
Sababu sawa. Yanga hiyo.
Brother, usinione hivi mimi nazungumzia Simba.
Leo inakuuma.
Kuna nyakati Simba ikishinda naumia.
Ah, wewe ndio wewe mnafiki. Wewe muongo bwana.
Kwa hiyo mimi nimeshakuwa mnafiki, si ndio?
Ah, wewe ndio wewe muongo bwana.
Asama, kwa hiyo na wewe unangoja basi, ngoja, ngoja, ngoja.
Leo inakuuma, leo inakuuma.
Kwa hiyo na wewe unaungana na wale watazamaji, wale watu wa Mbagala, sijui Keko, sijui mwana wapi wale wanaonitukana kwenye mitandao.
Mimi nawasemea. Ah, mimi nawasemea tunafikisha. Sasa ndio utajua sasa mimi nataka uwajibu kwa nini watu wanakuita wewe mnafiki kuhusu hili. Unabadilika badilika muda huo huo ndio maana wanakusha.
Umeniuliza mambo ya Yanga, nimezungumza mambo ya Yanga, si ndio? Umeniuliza mambo ya Simba, nimezungumza mambo ya Simba.
Ndio.
Na nikasema Simba ni ngumu kumfunga RS Berkane goli 3.
Hapo utasababisha vita tena watu wengine.
Sikusema. Nisikilize. Lakini chini ya jua nikasema kila kitu kinawezekana, sikusema.
Ulisema.
Hapa nimetumia fumbo tu. Chini ya jua kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Maana yake ni nini? Maana yake wana Simba wanahitajika kukaa pamoja, kuanzia kwenye management yao, waje kwa wachezaji, si ndio? Technical staff, waje kwa mashabiki, wahakikishe waimbe ile slogan yao.
Na benchi la ufundi.
Brother, hakuna mtu alotarajia kwamba Obama atakuwa ni rais wa Marekani, si ndio? Mmoja kwa sababu alikuwa na asili ya Kiafrika, anakwenda kuongoza taifa kubwa duniani, si ndio? Lakini Obama alikuja na slogan yake, yes we can, si ndio?
Ndio.
Aliweza hakuweza?
Wewe unataka kusemaje?
Ngoja basi, aliweza hakuweza?
Inawezekana.
Ninachotaka kusema ni kwamba Simba wao wakiungana, Wakiitumia slogan yao kwamba nguvu moja, wanaweza kupata chochote.
Hii wanabeba.
Sitaki kuwasemea sababu naweza nikawasemea pap wakachukua kombe. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba hawana shukrani, wanaweza wakaja wakatutukana sisi watu wa Yanga mpaka wazee wetu na mama zetu. Iko kitu nakiogopa sana.
Wewe Dosa unataka mchezo uwe wapi?
Mimi nalitakia vema taifa la Tanzania.
Unataka mchezo uwe wapi?
Mchezo. Mimi mchezo ukichezwa Benjamin sawa. Na mimi natamani mchezo uchezwe Benjamin kwa sababu mchezo ukienda Zanzibar mimi sina nauli ya kwenda Zanzibar. Na maisha ngoja, na maisha ya Zanzibar ni maisha ya bei ghali.
Umeungana na Kisugu. Okay. Kwa hiyo umeungana na Kisugu.
Bajeti ndogo ya Zanzibar utakiwa uwe na 300,000, 250,000 ndogo.
Kwa hiyo umeungana na Kisugu.
Kwa hiyo mechi natamani ichezwe Benjamin Mkapa, kwa sababu mashabiki watakuwa wataingia wengi, lakini ikichezwa Zanzibar, wana Simba wanapaswa kuwa smart, wakubaliane na maamuzi ya Kafu.
Okay. Umemiss wewe, umemiss marafiki zako wa Mbagala.
Nende hapo kuna nini?
Ndio maana unasema hivyo. Au ushapata mwanamke?
Na tunawaambia viongozi wa Simba wanapambana kuhakikisha mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Au ushapata mwanamke Mbagala?
Ikitokea mmefanikiwa mechi mnacheza Benjamin Mkapa, ole wenu mng'oe viti. Sababu mimi nawajua rafiki zangu wa Mbagala, nawajua rafiki zangu wa Keko Mwanalumbasi,
Kapiga tena yule yule mwenye jina kama yule golikipa.
Kamara, ndio viti vitangolewa pale. Na Mheshimiwa Kabudi kashasema. Na mimi Kabudi namuamini ni kiongozi makini, ataondoka na mtu mwaka huu.
Ndio.
Ataondoka na mtu.
Pichi imeenda kukaguliwa hadi na waziri mkuu. Hii Simba ipewe nini?
Waziri mkuu ni Simba. Kwa hiyo amekwenda kutetea ugali wake. Amekwenda kuonyesha mapenzi ya timu yake.
Ili kombe kweli sio masiara.
Mimi ningekuwa na staajabu pale angekwenda kukagua ule uwanja makamu wa rais wa hii Jamhuri ya Muungano.
Okay. Ndio ingekuwa changamoto.
Sikaenda waziri mkuu. Waziri mkuu ni shabiki wa Simba na sio dhambi.
Sio dhambi.
Sio dhambi. Shabiki waziri mkuu ni shabiki wa Simba na sisi pia kuna mtu aliwahi kuwa ni rais wa nchi akawa ni mwanachama wa Yanga, sio dhambi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa ndugu zangu wa Sony TV, mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane ni mechi ngumu sana. Wana Simba wanaimba kimdomo kirahisi rahisi, lakini mimi nawaambia ni mechi ngumu sana.
Ndio.
Ni mechi ambayo wachezaji wa Simba wanahitajika kujitoa kwa jasho na damu. Ni mechi ambayo wana Simba viongozi wao wanahitajika kutengeneza mipango ya hali ya juu.
Ndio.
Kama ni uchai wakaroge, kama wanaamini, si ndio? Kama nifanye
Mbona hizi kauli, yani hizi kauli za leo unazozungumza kama za ndugu yako, mnataka iroge nini, unataka kombe libaki?
nimezungumza kwao, kwa wao wao.
Kwa niaba ya Simba.
Kwa wao wana Simba, sio kwa niaba ya Simba.
Kwa niaba.
Ukisema kwa niaba, mimi nahusika na Simba, mbona unanigombanisha?
Si ndio?
Ndio maana mimi nasema itafikia kipindi hivi viti vya uchochoroni nitavikataa, kwa sababu mnatugombanisha na watu.
Ofisi ninayo, niache.
Sasa kama ofisi unao, mbona unichomesha huku barabarani?
Si nataka watu wakusikie. Jioni tunajifungaje fungaje ofisini bwana.
Acha mambo yako bwana, usinigombanishe na watu. Nimesema wao wana Simba, sio kwa niaba.
Waloge.
Hao wafanye wanavyojua.
Mpaka wachinje.
Hey, lakini sio mimi kuwaombea wao.
Wana Simba tena.
Wenyewe ndio na haki ya kuimaliza hiyo mechi.
Ndugu yako alisema kama kuchinja wachinje, paka wachinje.
Wao wao
Na wewe umezungumza hivyo hivyo Dosa.
wao, sio mimi, wao. Na usiniweke kwenye huo mtego mbaya huo. Sababu kuna watu hawana jema.
Basi ningekuacha kwanza umalize hadi mpate ushahidi kamili.
Kuna watu hawana jema kwenye mitandao. Mtu anakuja na comment anamtukana mama yako.
Ndio.
Sasa unamtukana, si unitukane mimi? Na mimi nawaambia mashabiki wanaotukana, hususan kwenye zile comment. Ukitukana mimi na screenshot na kwenda hapa Central na kwenda TCRA, utapatikana.
Ndio. Nchi ndogo sana hiyo, sio?
Nchi ndogo sana hii, utapatikana. Wewe tukana tu, kwa sababu leo unamtukana Dosa, kesho utamtukana kiongozi,
Inaweza ikawa shida.
si ndio? Unamtukana kiongozi, kesho utakuja kumtukana mkuu wa nchi, utapona? Waswahili wanasema samaki mkunje angali.
Mbichi.
Mimi nawaonya bwana. Mimi nashukuru nikiingia Central napokelewa vizuri.
Ukinitukana mimi napeleka faili langu tu pale. Huyu kanitukana.
Atafuta.
Na nikijua shabiki wa Yanga amenitukana, nampelekea askari wa Simba. Na nikijua shabiki wa Simba kanitukana, nampelekea askari wa Yanga. Oya kanitukana huyo.
Ni lengo lako nini hapo?
Wachukuliwe.
Wateswe sana.
Haiwezekani. Tunapambania mpira wetu ukue, alafu mtu anakutukania mama yako. Haiwezekani. Tunapambania mpira wetu, mtu anakwenda kumtukana rais wa shirikisho la soka Tanzania.
Ndugu yako.
Wa kwangu nyumbani yule lazima nimtetee.
Na ndugu yako nasema.
Ni wa nyumbani.
Ndugu yako ndo alofanya hivyo.
Nani?
Wewe mjui.
Nasoro.
Sisi ndio.
Nasoro akili hana. Nasoro yeye anapiga kelele kila siku. Oh, sijui Tanga kazi yao kucheza baikoko, sijui nini. Jana kafuata nini Tanga?
Anakwambia ndo mara umemnyesha chai ya nanasi na chai ya maziwa ya tu ya nazi fulani.
Na kataka mwanamke Tanga. Na ule mwanamke mimi nikamfuata nikamwambia huyu ni mwendawazimu, hana akili hata moja. Na nikamwambia huyu ni chawa tu wa msemaji, achana naye. Hela hana huyo. Kakataliwa.
Kizinga kapewa samaki, umemwona?
Kizinga ndo akili hana hata moja huyo.
Sema hakupendi.
Kizinga.
Au mna bifu mshachukulia na mwanamke?
Brother, Kizinga ni mtoto mdogo sana kwenye hili game kwangu.
Maana sisi tunajua
Mimi kuna watu wanatakiwa nikae nao meza moja kuzungumza nao, wale mashabiki wa Yanga, lakini sio Kizinga. Kizinga ni mdogo mno. Anahitajika miaka 5 kujipambania kuja kuweka level na mimi.
Okay, sawa. Na naomba tumalizie ili hapa kwa kitendo alichokifanya jana, baadhi ya benchi la ufundi la JKT kwenda kufukia vitu nyuma ya gori na kufukia vitu sehemu ya penalty area, set pieces ya penalty area. Kwa hichi kitu unakizungumzia vipi?
Sio jambo jema. Sio jambo zuri. Ni jambo ambalo linaharibu sana mpira wetu wa miguu.
Ndio.
Ni jambo ambalo linaharibu sana ligi yetu ya NBC. Bodi ya ligi ishapiga kelele sana juu haya mambo ya kishirikina. Lakini haya mambo ya kishirikina ukiona mpaka amefika kwa JKT, kuna vilabu vikubwa vishafanya nyuma.
Wanaiga mfano.
Sio jambo la kushangaa.
Ndio.
Hakuna timu ambayo haijashikwa na hizi tabia za kiulozi. Taja Yanga hajashikwa na hizi tuma. Taja Simba hajashikwa na hizi tuma. Yanga si kwa kingeana kinyume nyume.
Ndio maana
Mara sio anapita mlango sio.
kumbe mwenyewe unaujua ushindi wenu unavyokuwa.
Simba sikashachoma moto kule South Africa. Hapa Dar es Salaam sikashashikwa sana Simba. Kwa hiyo ukiona timu ndogo inafanya mambo kama yale machafu, basi imekopi kutoka kwenye timu kubwa. Kwa ni mambo ambayo yapo kwenye mpira wetu.
Ndio.
Na mimi niwashukuru sana Azam Media. Haya mambo msifumie macho, yaonyesheni tu. Ni ujinga.
Cheze soka safi.
Unataka kwenda fainali kwa uchawi? Unataka kwenda fainali kwa kununua? Haiwezekani. Pambana. Hakikisha unaandaa timu yako vizuri, hakikisha unapambana vizuri, unapata matokeo. Haya mambo ya uchawi haya kuzi kwenye mpira wetu yanaharibu. Bipo Soni, semeni. Nani atakayetusaidia kwenye haya mambo? Wewe unadhani ile mechi imeangaliwa na watu wangapi? Na rafiki yangu Mr. Ken anatokea nchi za watu huko. Kaangalia mechi kaona mambo ya kishamba kabisa yanafanyika. Lakini ukiona timu ndogo imefanya haya mambo, basi imekopi na kupesti kutoka kwenye hivi vilabu vikubwa.
Anashikilia roho Mr. Ken anakuambia. Alikuwa na amani kweli mechi ilivyoisha.
Amani ziko nayo kwa sababu anaona aloingia fainali ataenda kukutana naye fainali.
Unataka kusemaje dosi?
Ajiandae. Sisi tunamwambia Singida. Singida tuachie huyo.
Hapo wao hawataki kuandika historia.
Historia gani?
So wameingia finali wanaenda kucheza na Yanga. Usikute akachukua.
Wameingia fainali, ndio maana hivi tutawaomba Singida.
Wawape favorite Simba kuwafunga ili waingie finali.
Sasa utawala wenu utakufa lini kwa staili hii?
Miaka minne minne.
Miaka minne nne kivipi yake?
Simba akachukua minne na sisi tunachukua minne. Alafu tunakaa mezani.
Sasa hivi tumwachie Singida. Tupumzike au?
Hatutakaa mezani tujadiliane, je, tumpe Azam mwaka mmoja au tumpe Singida mwaka mmoja turudi kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sony, niwashukuru sana, tumezungumza sana.
Minne minne.
Minne minne. Au unasemaje?
Haina shida. Si wamesema?
Simba zikashachukua minne, si ndio? Yanga anatafuta wanne, si ndio?
Ndio maana anadai pointi zake.
Si ndio? Eh?
Na faini juu, anataka faini
Si ndio? Tukishachukua ubingwa wa nne tunakaa mezani.
na milioni, anataka
Bwana Mangungu kaa hapo na wewe mwingine kaa hapo, si ndio?
semaje?
Tukubaliane sasa. Nani aanze? Au tumpe mmoja, si tupumzike kwanza, tujipange upya. Tutamwambia Singida chukua ubingwa.
Baada hapo shughuli inakuwa imeisha.
Tunarudi wenyewe sasa. Achukue Simba mara mbili na Yanga naye achukue mara mbili.
Inaanza kupanda tatu tatu.
Sasa hivi itashuka kwa sababu walianza 5-5 miaka hiyo ya zamani. Si ndio? Wakaja 4-4, wakaja 3-3. Alafu Simba akachukua mara ngapi? Mara 4. Yanga naye anatafuta mara 4.
Anataka point na faini.
Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu zangu wa Soni TV, Bipo TV, tumezungumza sana, lakini nashukuru dua zenu mashabiki zangu mnaonipigia simu na wengine mnaoniombea dua kwenye comment. Naendelea vizuri, niko sawa sawa na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jitahidini basi hata Dosa naendesha hata pikipiki babu.
Kuna mwambo uliniambia kama ametuma hela hivi. Alafu hujaniambia. Alafu unakula peke yako.
Hatutakuja kuzungumza, ngoja basi. Hilo jambo tutakuja kulizungumza. Hey, tukija kuzungumza baada ya mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane.
Wewe ndio unataka. Au uliahidiwa kama mpaka Simba anyanyue kwako.
Nimesema hivi baada ya mechi ya Simba na RS Berkane tutakuja kuzungumza.
Ndio maana Dosa, ndio maana unataka ichezwe hapa.
Mimi kokote ninakocheza, mimi natamani ichezwe hapa kwa sababu ikichezwa Zanzibar, Zanzibar bajeti ni kubwa, 250,000.
Kwani unatoa wewe? Kwani hujachangiwa hela?
Nani anatoa?
Wewe si una watu wewe.
Sasa kila siku watu kila siku utamuomba mtu. Kuomba kubaya she. Moja ya jambo Mtume ametukataza ni kuomba.
Kumbe unaombaga Dosa.
Sasa mimi ningeweza kujipeleka Moroko.
Aisee, haya Dosa.
Nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV na Soni TV, naombe Mungu muendelee kutimiza majukumu yenu vizuri, muendelee kupambania mpira wetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atatufanikisha kwenye njia ambayo tunaipenda na kwenye njia ambayo inanyoka. Asante sana ndugu zangu wa Bipo na Soni TV.
Tukutane Zanzibar.
Asante sana.